Yeah, so niliahidi kwamba nitaelezea kuhusiana na swala la kwa nini series zinakuwa zinafungiwa au zinasitishwa kuendelea kurushwa au kutolewa na vitu kama hivyo, kwamba kwa nini zinakuwa cancelled. Tumekuwa tukiona kuna series zinaanza vizuri kabisa, watu tunaanza kuzifuatilia, alafu baada ya muda inatokea unaambiwa haitaendelea tena bwana, hii ndio mwisho. Wakati unajua usani kwa jinsi ilivyoisha itakiwa iendelee basi season 2, au ndio ilikuwa season 2 itakiwa iendelee season 3 na vitu kama hivyo. So nimekuja na sababu, nimefanya kwa uchunguzi kidogo, so nimekuja na sababu za kwa nini hizi TV shows au TV series zinakuwa ziko cancelled. Cha kwanza nataka utambue kitu kimoja kwamba kuna aina za hii kitu, za hii cancellation. Aina ya kwanza ni kwamba zinakuwa zinasimamishwa na channel zile ambazo zinarusha, kwamba hiyo ni cancellation by the TV network, ambayo hiyo ndio aina ya kwanza. Ya pili ni by the government, kwamba serikali na yenyewe inaweza ikaingilia na ikazikatisha, yani kuendelea kurushwa. Na aina ya tatu ni wale wenyewe maproducer, wale ambao waandaaji au watayarishaji wa ile show pia wana uwezo wa kuistopisha show ikasimama na isiendelee pia kurushwa. Kwa hizo ndo aina tatu. Kwa hiyo inategemea series hiyo ambayo yako kwa wewe sasa, hiyo uliokuwa unaiangalia imekatishwa kwa kutokana na nini. So kuna sababu ziko nyingi sana, lakini leo hii nitakupa sababu chache ambazo mimi nimezitafuta za kwa nini TV shows au TV series zinakuwa zinafungiwa au zinakuwa zinakatishwa zisiendelee. Sababu ya kwanza ni low viewership, ambapo wale wanaoangalia wanakuwa ni wachache, watazamaji. Kwa wakati series zinawekwa kwenye TV, kwenye hizi TV kama ABC, NBC, kuna AMC, kuna CW, hizi zote ni TV ambazo ni TV, hadi Fox pia, zote hizi ni TV ambazo zinarusha hii kitu. So wakiona kwamba wamerusha lakini hawapati watu wengi, lakini na sio tu watu wengi, hasa wale watu wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 49, hilo ndo kundi ambalo linatafutwa sana. So wakiona show labda season nzima imeisha, alafu watu wa miaka 18 mpaka 49 ni wachache wanaoangalia, au kwa ujumla tu kwamba watu ni wachache, so hawawezi wakaendelea kuirusha hiyo TV. Na huwa wanaangalia zile zinaitwa audience measurement agencies, ambazo huwa zinatoa taarifa za watu wangapi wanaangalia show fulani na vitu kama hivyo. So unaweza ukashangaa show ya ajabu ajabu ikaendelea mpaka season 8, season 9 huko ikaenda season 10, ukaona unawaza like how come season kali kama season fulani imeishia tu season 3, wakati kuna season za ajabu ajabu zinaendelea? Ni kwa sababu ya hii kitu hapa kwamba watazamaji, wewe unaiona season mbovu lakini kuna ina watazamaji wengi huko kati na vitu kama hivyo. Ni kama mziki. Mtu hajaimba vitu vya maana ndo unapata viewers vingi kwenye viewers wengi YouTube, alafu ule ambao mtu kaimba vitu vya maana nini unakuta vitu viko views ziko chache. So hiyo sababu ya kwanza, na ni kitu ambacho kimesumbua series nyingi actually, hii low viewership. Ukiangalia series kama ya Whiskey Cavalier imepata hiyo issue, channel ya ABC imeamua ifungie, ikatishe hii Whiskey Cavalier kwa sababu ya hiyo kitu. Then kuna sababu ya pili ambayo ni financial losses, ambapo hapo sasa ni kwamba kila channel yenyewe inakuwa inarusha ile show ili ipate matangazo, lakini pia ili watu wao wanalipia kuangalia ile channel. So wakiona kwamba yani watu wa matangazo hawaji au matangazo wanayopata ni madogo madogo, yani hakuna hela inayoingia ya maana pia kutokana na hiyo series yako, so automatically wataicancel ili kuipisha show nyingine ambayo itakuja italeta mapato mengi zaidi na vitu kama hivyo. Lakini pia hapo kuna financial losses, inategemea pia na cost ya production. Kuna TV nyingine zinawekeza katika waandaaji hawa, kwa hiyo wanawekeza kwa wakiona wameweka hela nyingi alafu kilichorudi ni kitu kidogo sana, hawawezi pia wakaendelea kuirusha show yako. Kingine ni sababu nyingine ni low ratings, kwamba huku mitandaoni, je, watu wanairate kwa kiasi gani? Je, watu wameikubali au watu wameionaje? Kwa mfano series labda season 1 tu ikishamalizika kuonyesha, then wanaangalia feedback, je, watu wameipenda hawajaipenda? Ikipata ratings ndogo, so automatically hawawezi kuendelea nayo, lakini ikipata ratings nzuri wanaweza kuendelea nayo kwa sababu wanaona ya watu wanaipenda vitu kama. So series kama Speechless imekumbwa na hii kitu, imeishia tu season ya 3 na imefungiwa, yani imeambiwa isiendelee kwa sababu ilikuwa na average ya kupata mtu, yani haiwezi hata, yani ilikuwa haina viewers wengi.
Ilikuwa na 0.9 average audience kwa show, kwa kila episode. Can you imagine? Hiyo ni average kwa ya lile kundi la watu wa miaka 18 mpaka 49, kitu which is too bad, which is too bad. So Speechless, hiyo series iliondolewa kwa sababu ya kitu kama hicho. Then kuna sababu ya nne ambayo ni unfavorable critical reviews. Kwa reviews zile watu wanazoziandika kuhusiana na movies zina matter sana, wanaziangalia na wanapima, so ni za msingi sana pia. Kwa hizo pia zinafanya series nyingi pia zisiendelee na vitu kama hivyo. Then sababu ya tano ni kunakuwa na controversies among the cast, kwamba wale members sasa, wale actors wenyewe wanao act. Hapa kuna series inaitwa Lethal Weapon. Ukiangalia kwenye ile series kuna watu wawili waliocheza sana. Kuna Clayne Crawford huyu pamoja na Damon Wayans. Hao ni mastaa wawili ambao walikuwa yani ndio mastaa kwenye ile series, lakini walikuwa na ugomvi behind the cameras. Yani ile kuna beef ilikuwa inaendelea kati yao huku nje kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo ile kitu iliyofanya mwisho siku wasio na uwezo hata kuact vizuri. Baada ya muda huyu Clayne Crawford alifukuzwa, akabaki huyu Damon Wayans peke yake, alafu akatafutiwa mtu mwingine act sehemu ambayo alikuwa anaact jamaa yule mwingine. Lakini baada ya muda, huwezi kuamini, huyu Damon Wayans naye akajitoa. Kwa mwisho siku ile series ikakosa wale watu wa muhimu. Unajua kila series ina mtu fulani wa muhimu ambaye ndo kama icon au kama symbol wa series. Yani ukiangalia leo, ukiangalia Prison Break, watu yani unamwaza Michael Scofield, sio? Sasa assume Michael Scofield ana beef labda na mtu fulani, afu Michael Scofield anajitoa kwenye Prison Break. So ni ngumu kutafuta mtu mwingine tena kucheza kama Michael Scofield au awe tena icon kama Michael Scofield na vitu kama so. Na hapa ndicho kilichotokea kwenye hii series ya Lethal Weapon, kwamba controversies among the cast, wao kwa wao wale mastaa wanao act waligombana na vitu kama hivyo. Then sababu ya sita ni conflict among the producers. Hii huwa inatokea pia kwamba kama unavyojua series au movie hazitengenezwi na mtu mmoja, kwamba producer ni mmoja, no, kunakuwa na executive producers wengi na nini na vitu kama hivyo. So wanapopishana ideas, wanaposhindwa kuja na kitu kimoja kwa pamoja, inakuwa ni tatizo. Mwisho siku wanaamua kuto kuiendeleza ile project na vitu kama hivyo. Then kuna issue nyingine ni bad impact, kwamba matokeo ya ile series ni yapi. Kuna series kama inaitwa hii moja inaitwa Turn On, alafu kuna nyingine inaitwa Australia's Naughty Home Videos, pamoja na hii nyingine inaitwa Bridget Love Bunny. Hizi ni series ambazo zilikuja kukatazwa kuendelea kuonyeshwa, zilikatazwa na government kwa sababu zilianza kuleta watu waanze kuandamana, watu waanze ziliongeza violence in short. Matukio ya uhalifu pamoja na ukatili yaliongezeka mtaani baada ya watu kuanza kuangalia hizi series. So mwisho siku zilikuja zikakatazwa kwa sababu ili zilikuwa zina influence mbaya kitaa. So hiyo ni point ya bad impact. Then point nyingine ni kuhusiana na production. Hii nimeikuta mwishoni mwishoni sana kwamba kuna series zinatengenezwa inside the media na kuna zingine zinatengenezwa na outside the media. Yani zile media ndo huwa zina hizi media kama ABC, NBC, CBC, Fox pamoja na CW huwa na zenyewe zina mchango katika kutengeneza hii series. So kama series imetengenezwa kwa mchango wao wao, automatically hiyo series yani wataishikilia kwa kila namna iendelee kusonga mbele. Lakini kama kuna series ambayo aliyetengeneza ni mtu wa nje, hata kama ina uwezo sawa na series kama hii ya kwao ya ndani, wataipromote zaidi ile ya ndani kuliko ile ya nje. Kwa mwisho siku itakaopata contract ni hii huku nyingine. Cha msingi cha kufahamu ni kitu kimoja kwamba hizi shows, kwamba kila mwaka hizi TV huwa zinakaa chini zina analyze kwamba yani show ipi imefanya vizuri na nini, na mwakani waje na show gani ya maana zaidi na vitu kama hivyo. So mwaka huu kwa mfano labda wakacheki show yako wakaona imeenda fresh, ikiwa iko poa wanaweza kaendelea nayo, isipokuwa poa waweza kaendelea nayo hivyo hivyo. Kwa kila mwaka kunakuwa kuna mchujo. Kwa cha msingi ni hizi ratings ziwe nzuri, viewership pia iwe kubwa na mambo hayo yanaenda vizuri, mkwanja unaingia na vitu kama hivyo. So hicho ndio kitu kinachofanya series iendelee mbele, lakini bila hivyo inakuwa ni shida. Series kama Into the Badland, kwa jinsi ambavyo nimefuatilia, issue ilikuwa ni cost of production, kwamba ilikuwa inatumia fedha nyingi sana kutengeneza, ndio maana pia ikaamua ipigwe chini na AMC na vitu kama hivyo, lakini ni series kali sana. So kuna vitu kama hivyo. So next time nataka kuja ku deal na vitu kama je, zinaweza zikaokolewa na zinaokolewaje hizo series? Je, kuna series ambazo ziliwahi kuwa cancelled na baadaye zikaja kufufuliwa? So hicho ndio kitu ambacho nitakuja nacho next time. Mpaka that time, enjoy. Ciao. Bye.